Papa anasema kwamba wanaokosoa baraka za wapenzi wa jinsia moja ni wanafiki. Yes, hayo ni maneno ya Papa. Anasema hakuna mtu atanipa kashfa ikiwa nitatoa baraka zangu kwa mfanyabiashara anayewanyonya watu. Na hii ni dhambi kubwa sana, lakini nitapewa kashfa ikiwa nitatoa baraka kwa wapenzi wa jinsia moja. Huu ni unafiki. So watu ambao wanampa kashfa Papa baada ya kutoa baraka kwa wapenzi wa jinsia moja, yani kuwaruhusu makasisi watoe baraka au wafungishe ndoa kwa wapenzi wa jinsia moja, yani ile jamii ya LGBTQ, ni wanafiki. According to Papa, ni wanafiki anasema. Huyu ni Papa Francis, Papa mkuu, Papa wa kanisa Katoliki duniani. Anasema hivyo kwamba wanaokosoa baraka za wapenzi wa jinsia moja ni wanafiki. Niko na Mtashi Motors hapa, nataka nikusomee, nikurudishe nyuma kidogo. Ni lini alitoa hizo kauli za kwamba inaruhusiwa kubariki, ni lini? So nitakuja kukusomea hapa. Niko na Mtashi Motors, hao ndugu zangu wako Akachube Road pale Makumbusho, hata sio mbali. Ukifika pale utaona magari mazuri walionayo pale. Utachagua gari ambayo unaipenda and then katika harakati za kukukabidhi gari yako utapatiwa usajili wa gari yako bure kabisa, watakupa bima ya mwaka mzima, watakupa fire extinguisher bure, vyote hivyo pamoja na triangle. So unajua zile kupata itilafu barabarani na nini, unaweka ka triangle pale kwamba jamani hapa nimepata mushkel kidogo. So unajua zile wakupa bure kabisa. So wacheck sasa hivi Instagram ni mtashi_motors au wapigie kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Papa. Sasa Papa Francis amesema anaona kuna unafiki katika kukosolewa kwa uamuzi wake wa kuruhusu makasisi kubariki wapenzi wa jinsia moja, yani kufungisha ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Baraka za wapenzi wa jinsia moja ziliidhinishwa mwezi uliopita. Yani hizi baraka zake Papa za kwamba wapenzi wa jinsia moja wafungishwe tu ndoa ziliidhinishwa mwezi uliopita na hati ya Vatican iliyotolewa na Fiducia Supplicans, yani Supplicating Trust, lakini ulikumbana na upinzani mkubwa sana katika kanisa Katoliki. Yani huu uamuzi ulikumbana na pingamizi kubwa sana duniani katika kanisa Katoliki, hasa hasa kabisa, yani ile deeply hasa kutoka kwa maaskofu wa Afrika. Hata huku Tanzania kuna mmoja yupo Geita if I'm not mistaken, alitrend kipindi fulani na kauli yake kwamba hawezi, bora abariki jiwe ila sio wapenzi wa jinsia moja. So Papa Francis aliliambia jarida la Kikatoliki la Italia linaitwa Credere kuwa daima anawakaribisha wapenzi wa jinsia moja na waliooana tena baada ya talaka kwenye sakramenti ya kuungama. That's it. Hicho ndo alichokisema. Siongezi, sipunguzi. Wacha niachie hapo. Bye. We kama una comment iache hapo chini. Mimi hapana, sina comment. Wewe kama una comment hapo chini acha. Bye bye.